Mwamba hapa ambaye yeye aliongoza zoezi la kumtunza Clement Mzize. Bana vipi?
Usiseme Clement Mzize tu, sema Striker Force.
Nisemeje?
Yule ni wa viwango, yule ni wa viwango.
Clement Mzize.
Striker Force, Striker Force, popote pale anaweza kufanya maamuzi, popote anafanya.
Sio maana. Kweli. Na leo amekufurahisha leo.
Amenifurahisha sana, nimempa hela nyingi, hela nyingi.
Shilingi ngapi leo umempa? Hazihesabiki.
Mimi nilikuwa nao hela nyingi, nimeamua kutoa yote.
Nyingi sana.
Sasa hivi ya matumizi nimeamua kwenda benki kutoa nyingine.
Mzize akale siku.
Mzize, na mimi sio nimeanza kwa Mzize. Game iliyopita Kibwana Shomari, Kibwana Shomari alipiga kazi kubwa sana.
Aliokota sana. Ni kweli.
Nikamuita mtoto njoo, njoo, nikampa.
Mwingine nao.
Leo kaja Mzize. Nasema kabla ya yote niseme kwanza nashukuru viongozi wangu wa klabu ya Yanga kuanzia Engineer S, GSM, lakini pia bila kumsahau mwenyekiti wa wasemaji Afrika nzima Ali Kamwe. Bwana, nakuomba, sitaishia hapa, labda nisiwepo uwanjani kwa sababu nyingine tofauti. Kwa sababu nyingine tofauti, nitafanya hili zoezi la kuhakikisha kila mchezaji atakayefanya burudani ya kutosha lazima apewe chake, lazima ale noti.
Anapata lazima ale minoti. Haijalishi atakaye kiwasha tu.
Ninamuomba Ali Kamwe akawaambia wachezaji, bwana, ukifika uwanjani kajitume, ukaonekane, mimi lazima nimtunze.
Kuna mwamba anatoa minoti huko.
Na kuna watu kibao, kama uliona Kibwana, basi umeiona pia ya Mzize leo.
Minoti. Niliona ile Kibwana akapambana kwenye beseni ile. Nimeona leo.
Ilikuwepo timu kubwa sana, na tutaendelea kufanya hivyo na nitamtunza sana. Bado Dube anakufuata. Naamini tarehe 29, tarehe 29 Prince Dube mwana mfalme anaenda kunyanyua kichwa changu, furaha yangu kufanya hivi, nijikune, nijikune, niwashe mimi bro.
Pale KMC pale. Bana una Bana una raha. Una raha sana.
Nasema huyu Said Ramovic
German machine.
kwanza, nikisema Yanga gusa achia makolo wa wakome, gusa Yanga gusa achia makolo wakone, gusa achia makolo wakone, mpaka makolo. So wanadai kuhama uwanja, so wanasema wanataka kuhama uwanja.
Wamesema ni mashabiki lakini.
Tunasema hivi, kama waliwaambia wazee wao wanataka kuhama ligi, wakamilishe zoezi hilo. Kuhama uwanja, mimi nitamtafuta popote, nitamtafuta popote.
Atakapoenda popote. Ahami
GSM alisema nataka kufadhili ligi kuu, ligi kuu, wakajifanya wao jeuri, wakajifanya wana hela.
wakagoma. GSM lakini ana
Bwana sikiliza, sikiliza, alisema nataka kufadhili nini?
ligi kuu.
NBC, yeye anakuwa tunasema mdhamini mwenza, sawa, lakini yeye akajitia jeuri, mimi hela ninayo, sina nini, siwezi kuvaa nembo ya GSM.
Mdhamini mwenza. Ndio yako. Simba wao wamesema GSM mwenyewe mna nasaba naye.
Akasema sikiliza, mimi nakwambia akili ya Mandunduka ni ndogo sana. Wale watu kuna wakati tunahitaji kuwafungua hata kwa maombi, hata kwa maombi.
Okay.
Yule msemaji wao, nakupa mfano mdogo, msemaji la kafu ya nani?
Semaji la kafu. Mashine ya kuongea. Kafu ya Motsepe.
Kwa kina Sister Constantine huko ndio kafu
Ndio.
Kwa kina Sister Constantine.
Kumbe ni Sister Constantine.
We, timu gani ile?
Naye.
Ndio nasema kafu. Yale mashindano hayana sheria, kuna kanuni, kuna kanuni.
Kumbe bwana we.
Umenielewa? Uwezo kama msemaji wa kafu kule, muone msemaji wa klabu bingwa Afrika Ali Kamwe akisimama kwanza, mtu anaonekana huyu ni mtu ana vitu kichwani.
Tali wewe. Mwenyekiti wa semaji
Mimi namuomba pia hata Ali Kamwe ajaribu. Kuna siku moja aliwahi sema huyu msemaji wa Mandunduka kwamba kabla sijaenda Mandunduka FC nilimuuliza kwanza ushauri, bwana, nimepata mchongo huku.
akamwambia Ally Kamwe.
Wakamwambia wewe kwa akili yako Huko kuna kufaa. Kwa akili yako huko. Umenielewa? Asichoke. Kuna vitu vingi Ally Kamwe anaweza kumshauri. Umenielewa?
Tumalizie na hiki. Mnakwenda kucheza mechi inayofuata na Fountain Gate tarehe 29. Lakini msisahau kwamba kabla yenu Nyama anacheza na Singida Black Stars. Nyie mnataka kukaa kileleni.
Ilikuwa leo bwana. Ilikuwa leo bwana. Ila kwa sababu kwa msaada wa refari
Ilikuwa leo mwende kileleni.
leo ndio tulikuwa tunatangaza kabisa. Tunaenda kushika steering. Umenielewa? Kuna wimbo unasemaga hivi, Yesu ni dereva tena anatuongoza na gari lake lifike salama. Ni Yanga pekee.
Ni kweli.
Ni Yanga pekee ndio dereva.
Yanga ndio dereva. Anawaongoza safari yenu.
Kila kitu, kila kitu, kuanzia kuchukua makombe, umenielewa? Namna kucheza mpira ni kila kitu. Sisi ndo walimu. Umenielewa? Sisi ndo wanaume. Sisi ndo wanaume. Umenielewa? Sisi ni wanaume, tunaelekeza kila kitu. Sasa nasema hivi, tarehe 28, tarehe 28 mimi Uchebe Yanga ni mfanyabiashara. Umenielewa? Na kuomba utakuja dukani kwangu naliweka rehani.
Duka.
Duka langu mimi naweka rehani.
Waambie watu duka la nini? Waambie watu duka la nini?
Madunduka tarehe 28 wakitaka na pointi 3 duka langu wachukue.
Waambie duka la nini hilo?
La simu.
Duka la
La simu naliweka rehani. Naliweka rehani. Naliweka rehani.
Duka la simu.
Duka la simu naliweka rehani.
Una utani ujue wewe.
Sani na utani. Tarehe 28, tarehe 28 nasema hivi, akichukua pointi 3 mimi duka la kwao
Wanachukua wao.
wachukue. Umenielewa? Wachukue. Wachukue. Mimi nitaanza duka jingine. Mimi sina shida ndogo ndogo. Sio mtu nivae eti jezi imeandikwa kola. Kola vijuisi. Mimi sio mtu wa hivyo. Eti sanda najiombea kifo. Kuna mambo mengi sana Mungu anashughulika nayo.
Kuongoza ligi kuna karibia.
Mimi tarehe 29, tarehe 29 mapema mapema, hakuna jioni kama kawaida. Msako, msako, msako. Poa sana. Au vipi? Sisi ni noma.